Tunaweza tukashuhudia harusi kubwa ambayo kila mtu alikuwa haamini kama inaweza kutokea. Hapa nazungumzia harusi kubwa ambayo inaenda kufanyika hivi karibuni. Baada ya kushuhudia harusi ya Jux pamoja na bebi wake Priscilla, sasa tunaenda kushuhudia harusi ya Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki, nyota kutokea pale Young Africa. Karibu sana, hii ni Kaje TV. Asante kwa ambao umekuwa ukienjoy kila siku kupitia sisi. Asante kwa ambaye umekuwa ukifurahia kila kitu kutoka kwetu hapa. Najua unafurahi na unapenda kile ambacho kinakuwa kinaendelea. Kuna muda mrefu sana umepita tangu pale ambapo training za Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto kuendelea kuvuma huko mitandaoni. Kila mtu alikuwa anazungumza la kwake, lakini wawili hawa hawakuwahi kuweka wazi kwamba wapo kwenye mahusiano au itafikia kipindi kila mtu alifikiria kwamba watakuja kufunga ndoa. Unakumbuka kipindi ambacho Aziz Ki alimpandisha kwenye jukwaa kwenye Yanga Day kama sijakosea, Hamisa Mobetto akamvisha mpaka jezi pale na vitu kama hivyo. Kelele zikawa ni nyingi. Hata kile kipindi ambacho Aziz Ki hafanyi vizuri kwenye mpira, basi wengi wamekuwa wakizungumza kwamba ni kutokana na Hamisa Mobetto kuwa karibu na Hamisa Mobetto na vitu kama hivyo. Hamisa aliwahi kufungua duka lake Tandika kule la kuuza nguo. Aziz Ki alienda kumsupport na kumpa hongera na kwenda kufungua naye duka lile. Kila mtu anazungumza kwamba ni marafiki, wengine wanazungumza kwamba inawezekana ni wapenzi. Sasa ni rasmi, kila mtu amefahamu ni kile ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa. Kila mtu amejua kwamba Aziz Ki na Hamisa ni mtu na mpenzi wake, na hii ni baada ya kushare picha siku kadhaa zilizopita huko nyuma wakiwa wako pamoja wamekaa sehemu, wengine bado wakawa wanakataa, lakini hivi karibuni kumetrend video ambayo ikiwaonyesha wawili hawa wakiwa wana kiss. Ehe, wapo baharini wanaendesha viboti vile, baadaye wakakiss na vitu kama hivyo. Sasa kila mtu akawa anathibitisha kwamba wawili hao wapo kwenye mahusiano, na sasa rasmi imetambulika kwamba Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto wanaenda kufunga ndoa, na hii ni baada ya video kutrend mtandaoni ikiwaonyesha namna ambavyo wamechora namna vitu, majina yao, alafu akawa wanaandika wedding na vitu kama hivyo. It means kwamba wapo katika maandalizi makubwa sana ya kwenda kufurahia ndoa yao. Hii itakuwa ni ndoa ngapi? Ya pili kwa Hamisa, eh? Unafahamu kwamba Hamisa amezaa na Majizo, lakini pia Hamisa amezaa na Diamond Platnumz, hivyo na watoto wawili. Pia usishangae akaenda kuzaa na Stephane Aziz Ki. Kila mtu imemvutia hii na kila mtu amekuwa na mshangao kwamba imekuwaje, kumbe Hamisa na Azizi ni wapenzi, Hamisa na Azizi wanaenda kufunga ndoa. Hata mimi nafurahi kuona hichi kwa sababu trending zilikuwa ni nyingi sana, kumbe wapo kwenye mahusiano na sasa wameweka wazi. Napenda pia kushuhudia ndoa yao itakuwaje. Andika comment yako hapo chini uniambie unafurahia kwa namna gani kuona Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki wanaenda kufunga ndoa. Wawili hawa wanavutia kwa kweli, ndoa yao itaonekana kuwa kubwa na kila mtu atafurahia kile ambacho atakuwa amekiona. Comment ni nyingi sana. Kuna wengine wanasema Hamisa chagui sura wengine wanasema Hamisa amempendea hela tu Azizi, wengine wanasema kwamba Aziz Ki amempendea Hamisa kutokana na muonekano wake. Kila mtu anazungumza la kwake, lakini wewe andika kile ambacho unakiamini hapo kupitia comment. Asante, hii ni Kaje TV.